Leo hii Young Africans watakuwa na mechi ya kwanza ya kirafiki ambao watacheza dhidi ya Rayon Sports kwenye ile Rayon Sports Day, eh. Na hii ni mechi ambayo tunaitem kama sehemu ya kuipima Yanga mpya bila shaka, kwa sababu katika mchezo ule uliopita ule wa tamasha la kinywaji kile, wachezaji wengi walicheza vijana by the way. Na wachezaji wengine pia walikuwa bado hawajarudi kambini nafikiri. This time na wameshaanza pre-season yao Dar es Salaam hapa. Nilikuwa naona mara nyingi wanaposti video wako KMC pale.
Sio Avic tena.
Hiyo umesema wewe sasa.
Si video zinaonekana ni KMC.
Bila shaka tutakwenda kupata taswira ya Yanga itakavyokuwa walau kwa uchache, kwa sababu leo najua itakuwa ni siku ambayo mwalimu atajaribu kugawanya gawanya sana dakika, lakini tutakwenda kupata taswira na kuona walau vitu vipi ambavyo mwalimu atajaribu kuvinject ndani ya timu.
Yeah, of course tunaweza kwenda kuona kitu kwa sababu Yanga wana wiki 2 nadhani tangu wameanza mazoezi. Wana wiki 2. Na hizi wiki 2 ni muda ambao tayari unaweza ukapata nini kitu fulani kwenye timu yako. Unaweza ukapata kitu fulani kwa sababu pia 80% ya aina ya mazoezi ambayo Yanga wameposti kwenye mitandao yao ya kijamii ni timu ikiwa inacheza. Ina train yale mazoezi ya kucheza, sio yale mazoezi ya kutafuta ya fitness, labda kukimbia, kunini kwenye gym na nini. Ni mazoezi ya kutafuta match fitness, yale mazoezi ya kucheza cheza mpira. Unaelewa vizuri eh? Yani mazoezi asilimia kubwa ambayo Yanga wamefanya, ambao wamepublish kwenye mitandao ya kijamii, sio mazoezi ya kutafuta fitness ya wachezaji kwenye maeneo mengine ya kimwili. Wameweka sana mazoezi yale ya kutafuta match fitness, kwa maana kucheza wenyewe kwa wenyewe. Ndio aina ya mazoezi mengi ambayo wameshare na sisi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kingine ambacho wanakifanya sisi hatukioni, lakini kile ambacho wametuletea ndo hiki ambacho nakizungumza hapa. Maana yake tayari mwalimu ameshaiandaa timu yake kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki, na wanavyoenda kucheza hii mechi, maana yake tutaanza kuona ule muunganiko wa kitimu sasa, jinsi ambavyo timu inaweza ikawa inacheza. Sasa kama tutaona shida ya fitness, ndio tutakuja sasa kumlaumu mwalimu kwamba umekubalije timu icheze mechi za kirafiki ikiwa haijafanya mazoezi yale ya kujenga fitness kwanza ya mwili kabla ya kuja kucheza mechi za kirafiki. Kwa sababu pre-season iko hivi, kuna wiki ya kwanza ambayo unapunguza miili ya wachezaji,